Maana gani kusema kwamba Manchester United haitaki maendeleo?
Haitaki maendeleo kwa sababu si unaona hata basi wanakuja hata makocha wanaokuja. Tuangalie makocha waliokuja. Unaona kabisa ukocha ndio tukaamini kabisa ukocha ndio atupeka nchi ya ahadi. Kaja kabla hata katikati ya msimu ndio kaja ukocha mpya. Lakini unaona kabisa akatuacha nafasi ya ngapi? Nafasi ya 17, nafasi ya 18, si ya 10 na ngapi? Yaani kabisa kwa tunaenda kushuka daraja, lakini Mungu amna ndio hivyo kadongia nafasi ya 16.
Issue nzima ambayo tunazungumzia ni kuhusiana na Gyokeres kuja Manchester United. Naona amekimbilia kidogo kwa upande wa makocha. Sasa turudi kwenye mada yetu, kwenye Gyokeres kuja Manchester United. Je, tunamhitaji na atakuja kuongeza kitu gani kipya ambacho kitaifanya Manchester United iweze kufika nchi ya ahadi?
Kwa maoni yangu uongo zambi bwana, uongo zambi. Yule mchezaji anajua, unaona hata magoli yake anashinda namna gani, unaona kabisa huyo mchezaji. Lakini sasa mifumo ya kocha itaendana naye, ndio mimi nachojiuliza. Kwa sababu wachezaji wengi wamekuja wazuri, lakini Man U wameenda wameshindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mifumo ya kocha, wakocha wakuja falsafa zao mbovu. Unaona kabisa, yani unaona kabisa timu haichezi, kitimu kabisa haichezi. Kama ule Amadi, muda mwingine kuna muda anapata nafasi kabisa sehemu za kuweka ndani, za kupiga pasi, za kuchomeza, mtu atokei. Akina Bruno unaona kabisa ajitahidi kuibeba Man U mgongoni. Lakini Man U imekuwa yani kama siwezi nitasemaje kwa sababu mimi shabiki wa Man U naumia, yani naumia. Yani wapenzi wote wa Man U, mlio popote huko. Mimi kama Man U, mimi ndo Man U yangu. Mimi naumia. Naumia.
Sawa.
Dive into the world of sports with United TZA.